Wa Siaya oye! Oye! Wacha nione salamu ya baba. Salamu ya baba, salamu ya baba. Asante sana. Nimekuja pia na salamu ya rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Prime Minister ambaye wamekuwa pamoja, wamefanya kazi pamoja, ni marafiki wa pamoja, ni kama mapacha. Salamu zake za Uhuru Muigai Kenyatta, wangapi wamezipokea? Na kwa sababu nimemtaja, wacha niseme mawili matatu kuwahusu. Wakati Uhuru walifanya kazi na baba, walihakikisha ya kwamba na wakapitisha ya kwamba Siaya ilikuwa iongezwe constituencies hapa. Halo? Ilikuwa iongezwe nini? Constituency. Lakini huyu amekuja, hakuna constituency tutaona. Ilikuwa Siaya pia iongezewe pesa ambazo zinakuja kupitia county government. Kwa hivyo kufikia hapa kuna zaidi ya milioni 300 ambayo haifiki hapa Siaya kwa sababu ya hii kampuni ya hii mtu anaitwa Zakayo na Gachiedhera. Hello? Hello? Na ninasikia watu wakiongea kama kuna nafasi ingine imebaki. Kwangu mimi hakuna nafasi imebaki kwa huyo nimetaja na huyo mwingine. Hiyo kampuni yao ya Zakayo na Gachiedhera hakuna. Siku nzuri, sikizeni. Siku ambayo ina manufaa hujulikana mchana, asubuhi mapema. Kweli si kweli? Siku njema hujulikana asubuhi. Hawa jamaa wamekuwa kule ambao waliingilia kupitia dirisha sasa miezi 7. Ni nini ingine mnagojea kuona kutoka kwao? Lile litakuja ni janga lingine la njaa. Leo nimeona kwamba ameregesha ile contract ya ile damu ilikuwa inaitwa Kimwarer. Ameiregesha leo. Lakini bilioni 7 zetu hazikuregeshwa. Hizo amepiga mfuko ya nyumba. Nataka kuambia kama tunataka kwenda mbele na tuiokoe Kenya, Zakayo must go. Hello? Zakayo must go. Kama mnataka, wacha niwaambie. Mimi nimepelekwa kotini Supreme Court. Na nimepelekwa kwa sababu gani? Kwa sababu nilisema ya kwamba Baba Raila Amollo Odinga alipata kura milioni 8.1. Na hawa Gachiedhera Group wakapata kura milioni 5.900. Kati ya hao wawili nani alishinda? Nani alishinda? Si ni baba? Kwa hivyo hiyo koti wanataka twende, tutaenda. Hata nyinyi mtakuja. Nyinyi pia mnajua ya kwamba baba ndio alifanya nini? Alishinda. Huyu Zakayo akitembelea Gachiedhera pande ile ingine Mount Kenya. Sikiza. Ile kazi anafanya ni kuhakikisha kwamba ameendelea kupanda chuki hasa kati ya Wajaluo. Oh, tunaelewana? Kule Mount Kenya, kati ya hizo kula ambazo tunasema zilipigiwa baba, Mount Kenya tulipiga kura milioni 2.600, 2.6 million votes ndio tulipigia baba kule kwetu. Lakini huyo jamaa huyu hata kumtaja ni gumu, kwa sababu mimi sina shughuli na yeye, yangu ilikwisha mapema. Waliiba kura za Mount Kenya kura milioni 1.800,000 walitoa kwa baba, ili ile chuki ambayo anaendelea kupata kati ya Wajaluo na Wakikuyu iweze kupata nafasi. Na mimi nataka kuwaomba Wakenya hapa na kwingineko, wakati wa kufikiria kwamba hii kampuni imekuja Gachiedhera na mwenzake ya kwamba inaweza endelea Kenya hii imekwisha. Na ndio tumeambatana na baba leo, Kwa sababu wale waliwapigia kura na wale ambao ni wengi waliwapigia Azimio kura, wote wako na shida. Kweli si kweli? Sisi wote tuko na shida, na mwenye anaweza okoa sisi wa Kenya ni Raila Amollo Odinga. Na wewe kama haumjui, hao wanaitwa kina Kindiki na wenza, kama hawamjui wasome historia. Huyu si mtu ya kucheza naye ati unaamuka unacheza naye kama ni ugali sosa. Hakuna. Anaelewa, amekuwako, ameitenda hapo mbeleni, na hatuna shaka, hatuna tashwishi yoyote ya kwamba tarehe 20 tuko kule Ikulu ya Nairobi. Na wewe unaona hii sufuria hii Zakayo na Gashiathera, hii itapeleka wewe Hegi ukicheza naye. Hii inapeleka wewe Hegi. Kenya kuna jaa. Semeni jaa. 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 Na hauwezi simamisha jaa na risasi. Ukuja na risasi uendelee Hegi. Ukiona tunakuja nenda kule Suguroi na kwa wewe wengine. Na tumechoka na mambo ambayo na wewe siku tarehe 20 kaa kwa barabara, keti kwa barabara, enda kule kwingineko, beba sufuria na mwiko, goga goga Kenya mzima, Kenya mzima mpaka watu waondoke. Kwa sababu bila sisi kuchukua hiyo hatua, sasa sisi tutakuwa na shida. Wewe unaweza fikiria kwa kichwa yako miaka 4 na hii kampuni inawezekana? Inawezekana. Kwa hivyo tunawaomba na tunashukuru. Tumetembea Kenya hii, tunawashukuru askari polisi. Hakuna pahali tumeona wakisukuma wa Kenya. Hizi mikutano raia ndio wanaweka security, kuingia unaingizwa na raia, kutolewa unatolewa na raia. Wewe askari kaa station. Kaa station vile umezoea. Wacha wa Kenya wafanye mambo yao. Ya mwisho. Watu kama mtu amezoea tabia baya, anaendelea na tabia mbaya. Watu wengine walizoea kuiba mashamba ya wenyewe. Kweli si kweli? Sasa nimeona asubuhi wameamuka kutengeneza ukuta kwa maboma yenyewe. Hata uweke ukuta, hata uweke nini, boma ya yenyewe lazima utoke. Na tarehe si yetu na wewe ni tarehe 20. Jana hata kule Nyandarua kulikuwa maandamano ya watu wenyewe wa Kenya kusema wamechoka. Kule Kiharu watu walisema pia wamefanya nini? Wamechoka. Kenya yote imechoka na inasema Ruto must go. Ruto must go. God bless you. This is hii kazi ni ya Mwenyezi.
Anajua science ile ya cannabis sativa.